Hello, karibu endelee kujifunza. Na katika somo hili utajifunza maana na matumizi ya maneno manne ambayo ni someone, anyone, everyone na no one. Na baada ya kuwa tumeshaona maana na mifano ya hayo maneno, tutaona mfano ambao unajumlisha maneno hayo yote kwa pamoja na kutupa mtiririko wa habari fulani. Kisha tutaona sentensi au kauli moja iliyotolewa na rais wa 40 wa Marekani ambayo inatumia maneno mawili kati ya haya manne ambayo tutajifunza. Tuanze na neno la kwanza, na neno la kwanza ni someone. Someone inamaanisha mtu fulani, lakini neno hili ni sawasawa na somebody. Someone ni sawasawa na somebody, na somebody inamaanisha mtu fulani pia. Kwa hiyo utakapoona imetumika someone, jua kwamba mahali hapo ungeweza kutumia somebody, na utakapoona imetumika somebody, jua kwamba hapo ungeweza kutumia someone. Lakini hili neno somebody wakati mwingine inatamkwa kama somebody. Kwa hiyo ukisikia somebody ujue ndio somebody, ujue ndio someone. Tuanze na mfano wa kwanza ambao ni someone helped me. Someone helped me inayomaanisha mtu fulani alinisaidia, lakini kwa namna nyingine inasemwa kuna mtu alinisaidia. Kwa hiyo ukisikia kuna mtu alinisaidia au mtu fulani alinisaidia, jua kwamba kwa Kiingereza ungeweza kusema someone helped me. Someone helped me. Twende katika mfano wa pili ambao ni I need someone who can write and speak English well. I need someone who can write and speak English well. I need someone peke yake inamaanisha ninahitaji mtu fulani. Who can write inamaanisha ambaye anaweza kuandika, and speak na kuzungumza, English well, Kiingereza vizuri. Kwa hiyo I need someone who can write and speak English well kwa pamoja inamaanisha ninahitaji mtu au ninahitaji mtu fulani ambaye anaweza au anayeweza kuandika na kuzungumza Kiingereza vizuri. Twende katika neno la pili ambalo ni anyone. Anyone ni sawasawa na anybody. Kwa hiyo anyone, anybody au anybody, hili neno linamaanisha mtu yeyote au yeyote, mtu yeyote au yeyote. Na hapa tuna mfano wa kwanza ambao ni huu hapa. Don't open your heart easily to anyone you don't know well because nowadays anyone can do anything to anyone. Don't open your heart easily to anyone you don't know well because nowadays anyone can do anything to anyone. Huu mfano twende nao taratibu, hatua kwa hatua, kwa sababu ni mrefu ili uweze kuelewa vizuri kila kitu. Don't open peke yake inamaanisha usifungue. Don't open. Your heart, moyo wako, your heart. Heart peke yake ni moyo, your heart, moyo wako. Kwa hiyo don't open your heart inamaanisha usifungue moyo wako au usiufungue moyo wako. Easily inamaanisha kirahisi au kwa urahisi, easily. To anyone inamaanisha kwa mtu yoyote, to anyone au kwa yeyote. To anyone you don't know well inamaanisha kwa mtu yeyote usiyemjua vema au usiyemjua vizuri. Lakini neno well lingetoka ikabaki tu to anyone you don't know, ingekuwa kwa mtu yeyote usiyemjua. Because, kwa sababu. Nowadays, nowadays inamaanisha siku hizi. Anyone can do anything inamaanisha mtu yeyote anaweza kufanya kitu chochote au yeyote anaweza kufanya lolote au chochote. Anyone can do anything to anyone, kwa mtu yeyote. Kwa hiyo anyone can do anything to anyone inamaanisha mtu yeyote anaweza kufanya kitu chochote kwa mtu yeyote. Sasa mfano mzima kuwa Don't open your heart easily to anyone you don't know well, because nowadays anyone can do anything to anyone. Inayomaanisha usifungue moyo wako kirahisi au kwa urahisi kwa mtu yeyote usiyemjua vizuri, kwa sababu siku hizi mtu yeyote anaweza akafanya kitu chochote kwa mtu yeyote. Baada ya kuona mfano wa kwanza katika kipengele cha anyone, tunao mfano wa pili pia ambao uko katika mfumo wa swali na wenyewe unasema hivi: does anyone want to eat now? Kwa pamoja na kuwa does anyone want to eat now? Does anyone want to eat now? Inayomaanisha je, mtu yeyote anataka kula sasa hivi? Au yeyote anataka kula sasa hivi? Twende kipengele cha tatu ambacho ni everyone. Everyone ambayo ni sawa na everybody au everybody. Kwa everyone, everybody, everybody inamaanisha kila mtu, kila mtu, au wengine wanasema kila mmoja, kila mtu au kila mmoja. Na mfano wa kwanza hapa ni huu hapa: It's not true that everyone loves you. Some people don't love you at all. It's not true that everyone loves you. Some people don't love you at all. Twende taratibu sasa kipengele kwa kipengele, na tukianza na kipengele cha kwanza, it's not true inamaanisha si kweli au sio kweli. It's not true. Lakini pia it's utakumbuka kwamba ni sawa na it is. Kwa baada ya kusema it's not true, ungeweza kusema it is not true. It's not true, si kweli, that. Kwa it's not true that, si kweli kwamba everyone loves you. Everyone loves you inamaanisha kila mtu anakupenda au kila mmoja anakupenda. Kwa hiyo hiki kipande cha kwanza inakuwa it's not true that everyone loves you. Si kweli kwamba kila mtu anakupenda au si kweli kwamba kila mmoja anakupenda. Some people, baadhi ya watu, don't love you. Some people don't love you. Baadhi ya watu hawakupendi. At all, kabisa au hata kidogo. Kwa hiyo some people don't love you at all inakuwa baadhi ya watu hawakupendi kabisa au baadhi ya watu hawakupendi hata kidogo. Mfano mzima unakuwa it's not true that everyone loves you. Some people don't love you at all. Si kweli kwamba kila mtu anakupenda, baadhi ya watu hawakupendi hata kidogo au baadhi ya watu hawakupendi kabisa. Twende mfano wa pili au example 2. Mfano wa pili na wenyewe uko katika mfumo wa swali kama tulivyoona katika kipengele kilichopita. Mfano wa pili ulikuwa katika mfumo wa swali. Sema hivi, is there enough food for everyone? Is there enough food for everyone? Is there enough food for everyone? Ambayo kwa pamoja inamaanisha kuna chakula cha kutosha kwa ajili ya kila mtu au kwa ajili ya kila mmoja. Is there enough food? Peke yake is there enough food inamaanisha kuna chakula cha kutosha au je, kuna chakula cha kutosha? Is there enough food for everyone? Is there enough food for everyone? Ambayo inamaanisha je, kuna chakula cha kutosha kwa ajili ya kila mtu au kwa ajili ya kila mmoja? Au wengine wanafupisha tu wanasema kuna chakula cha kutosha kwa kila mtu au kuna chakula cha kumtosha kila mtu. Yote hiyo itakuwa kwa Kiingereza ni is there enough food for everyone? Twende katika kipengele kingine ambacho ni no one. No one au nobody. No one, nobody au nobody kwa pamoja inamaanisha hakuna yeyote au hakuna hata mmoja au hakuna mtu hata mmoja. Mfano wa kwanza hapa ni huu hapa. No one knows tomorrow. No one knows tomorrow inayomaanisha hakuna hata mmoja anayejua kesho au hakuna hata mmoja aijuae kesho. No one knows tomorrow.
No one knows tomorrow. Hakuna ajuaye kesho, hakuna hata mmoja anayejua kesho, hakuna mtu hata mmoja anayejua kesho. Mfano wa pili hapa ni hapa, there is no one, ambapo no one hapa inaweza kutumika kama none like you. Kwa unaweza kusema there is no one like you au there is none like you, ambayo inamaanisha hakuna kama wewe. There's none like you, there's no one like you, au hakuna hata mmoja kama wewe, au hakuna mtu yeyote kama wewe. There's no one like you. Baada ya kuwa tumeshaona mifano ya haya maneno yote manne, sasa tuangalie mfano mmoja ambao umeyaweka maneno haya yote kwa pamoja, na pia tutaona mtiririko wa maana katika hiki kifungu cha habari ambacho kimeyajumuisha maneno yote manne kwa pamoja. Tunaanza hivi: someone told me something I didn't know before. I didn't know that everyone is fighting to make sure that we don't stay together. So we should not trust anyone because no one wants to see us together. That's all. Kwa pamoja inakuwa someone told me something I didn't know before. I didn't know that everyone is fighting to make sure that we don't stay together. So we should not trust anyone because no one wants to see us together. That's all. Tuanze sasa hatua kwa hatua ili uweze kuelewa vema hiki kifungu cha maneno na kinamaanisha nini. Tukianza na hiki kipengele cha kwanza kinasema someone told me something, inayomaanisha mtu fulani aliniambia kitu fulani au kuna mtu aliniambia kitu. Someone told me something. I didn't know before inamaanisha sikujua kabla. I didn't know before. Lakini tukiunganisha someone told me something I didn't know before itakuwa mtu fulani aliniambia kitu ambacho sikukijua kabla au kitu ambacho sikujua kabla. Someone told me something I didn't know before. Mtu fulani aliniambia kitu ambacho sikukijua kabla. I didn't know that. I didn't know that inamaanisha kwamba sikujua kwamba. I didn't know that everyone is fighting, kila mmoja anapigana au anapambana. To make sure that inamaanisha kuhakikisha kwamba. To make sure that, kuhakikisha kwamba. We don't stay together. We don't stay together inamaanisha hatubaki pamoja. Hatubaki pamoja, wengine wanasema hatukai pamoja. Kwa hiyo itakuwa I didn't know that everyone is fighting to make sure that we don't stay together, ambayo kwa Kiswahili ni sikujua kwamba kila mmoja anapigana kuhakikisha kwamba hatubaki pamoja au hatukai pamoja. So, kwa hiyo au hivyo, we should not trust anyone. So we should not trust anyone inayomaanisha kwa hiyo au hivyo hatutakiwi kumwamini mtu yeyote. Hatutakiwi kumwamini mtu yeyote au hatutakiwi kumwamini yeyote. Because, kwa sababu, no one wants to see us together. No one wants to see us together inamaanisha hakuna hata mmoja au hakuna yeyote anayetaka kutuona pamoja au anayetaka kutuona sisi pamoja. No one wants to see us together. Hakuna yeyote anayetaka kutuona pamoja au hakuna hata mmoja anayetaka kutuona pamoja au anayetaka kutuona sisi pamoja. That's all. That's all inamaanisha ni hilo tu au ni hayo tu. That's all. Kipengele kizima kinakuwa someone told me something I didn't know before. I didn't know that everyone is fighting to make sure that we don't stay together. So we should not trust anyone because no one wants to see us together. That's all. Kwa Kiswahili, mtu fulani aliniambia kitu fulani ambacho sikukijua kabla.
Sikujua kwamba kila mmoja anapigana au anapambana kuhakikisha kwamba hatubaki pamoja. Hivyo hatutakiwi kumwamini mtu yeyote kwa sababu hakuna hata mmoja au hakuna yeyote anataka kutuona pamoja. Ni hayo tu. Tumalizie kipengele cha mwisho ambacho ni kauli ile niliyosema ya rais wa 40 wa Marekani ambaye alikuwa anaitwa Ronald Reagan. Alisema maneno haya: we can't help everyone, but everyone can help someone. We can't help everyone, but everyone can help someone. Tuimege sasa katika vipande ili iweze kueleweka vizuri, tukiwa na vipande viwili tu. We can't help everyone inayomaanisha hatuwezi kumsaidia kila mmoja au hatuwezi kumsaidia kila mtu. We can't one. But, lakini au ila, everyone can help someone. Everyone can help someone inayomaanisha kila mtu anaweza kumsaidia mtu fulani, au kila mtu anaweza kumsaidia mtu, au kila mmoja anaweza kumsaidia mtu fulani. Kwa pamoja inakuwa we can't help everyone but everyone can help someone. Hatuwezi kumsaidia kila mmoja au hatuwezi kumsaidia kila mtu, lakini kila mtu anaweza kumsaidia mtu fulani. Au hatuwezi kumsaidia kila mtu ila kila mtu anaweza kumsaidia mtu fulani. Baada ya kuona maneno hayo yote, mifano, maana zake, twende sasa kwenye marudio ambapo nitarudia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kila sentensi nikisoma kwa Kiingereza tu, ili uone kama utaweza kukumbuka maana ya kila sentensi au maana ya kila neno ambalo limetumika katika sentensi. Na kama hautakumbuka utajua basi ni wapi ufanye marudio kwa bidii. Tuanze na namba 1 katika kipengele cha someone. Number 1, someone helped me. Number 2, I need someone who can write and speak English well. Anyone? Number 1, don't open your heart easily to anyone you don't know well, because nowadays anyone can do anything to anyone. Number 2, does anyone want to eat now? Everyone. Number 1, it's not true that everyone loves you. Some people don't love you at all. Number 2, is there enough food for everyone? No one. Number 1, no one knows tomorrow. Number 2, there's no one or none like you. Kipengele sasa cha habari. Someone told me something I didn't know before. I didn't know that everyone is fighting to make sure that we don't stay together. So we should not trust anyone because no one wants to see us together. That's all. Kauli ya mwisho kabisa ni hapa. We can't help everyone but everyone can help someone. Ambapo kama ungeamua kutumia everybody, ungesema we can't help everybody but everybody can help somebody. We can't help everybody but everybody can help somebody.